Kumwelewa Mungu. Ukishaanza kuelewa Mungu, ukishaanza kuelewa Mungu, ukishaanza kuelewa Mungu kwa mapenzi ya Mungu ni nini? Ni wewe kuwepo hapa duniani. Mapenzi ya Mungu ni wewe kuwa na afya. Mapenzi ya Mungu ni wewe kuwa na amani. Mapenzi ya Mungu ni wewe kuwa mzima. Ukishajua mapenzi ya Mungu, hakuna cha shetani anaweza kufanya kazi juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usitake kwenda kule, fanya kwanza hapa kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri Paulo anasema hivi? Paulo anasema hivi, mwendo nifanye nini? Nimeumaliza. Imani nimefanya nini? Nimeilinda. Vita nimevipiga. Vita nimepiga. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Vitu vitatu hivyo wewe umevifanya vingapi? Cha kwanza amepiga vita vilivyo vizuri. Yaani amepiga vita vya kiimani vilivyo vizuri. Na ni kweli ile jamaa alipiga vita vizuri. Ligeuza mioyo ya watu acha. Alikuwa akitokea mahali kama kuna dini inamwabudu Mungu wa uongo, wanachanganyikiwa namna gani wanaweza kumteka, namna gani wanaweza kumuua. Haleluya. Vita nimempiga. Kitu cha pili anasema imani nimeilinda. Na ni kweli lile jamaa lililinda imani. Haleluya. Hapo nikamaliza nikasema mwendo nimeumaliza. Yaani bwana, ninavyoona nimechakaza dunia, nimetembea huku na huku kumpeleka Kristo. Mwendo mimi nimeumaliza. Wewe kitu gani umemaliza? Kitu gani umefanya? Na ndio maana akawa anasema hivi sasa ninaweza nikaenda na kupumzika. Wewe unaenda kupumzika, kitu gani umefanya? Bwana asifiwe. Hata tu eka moja ya mtoto wako hujamenunua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata tu kwa sababu Biblia inasema hivi, mzazi mwema huacha urithi wake, urithi wa watoto hadi vitukuu. Wewe unasema urithi wa mwanangu ni elimu. Ni sio Biblia, ni Bwana asifiwe. Urithi wa mwanangu ni elimu, lakini Biblia inasema urithi wa baba mwema au wazazi wema huacha urithi kwa watoto mpaka vitukuu. Bwana asifiwe. Hadi vitukuu, hadi vitukuu, hadi vitukuu vinakula matunda. Yaani vinajua historia ya baba yake, kusema hiki ni cha bibi, hiki cha nyanya. Maana yangu ni nini? Kwamba hivi bado tuna kazi sana. Uzima unahitajika sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalia malengo ya Mungu. Malengo ya Mungu. Aya, twende tukaangalie Zaburi. Tuliangalia Zaburi 82 mstari wa 6 hadi wa 7. Zaburi. Unaweza ukasoma?
Zaburi 82 mstari wa 6. Nayo anasema, mimi nimesema ninyi miungu na ninyi miungu na wana wa aliye juu yote pia.
Amen. Kachi. Anasema hivi, mimi nataka nianze mstari wa 5. Anasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu pia. Haleluya. Haleluya. Anasema ninyi ni miungu wana wa aliye juu. Sasa anasema sisi ni miungu wana wa aliye juu. Sasa kama wewe ni Mungu na mwana wa aliye juu, basi inabidi uwe sawa na baba yako aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe sawa na baba yako aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sawa, anasema lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Kwa anasema.
Kufa kama wanadamu wengine. Sasa point ni kwamba hivi, wewe uliyezaliwa mara ya pili, wewe ambaye ni mwana wa Mungu, hautakiwi kufa wanavyokufa wanadamu wengine.